Vimezidi kukithiri katika kaunti ya Taita Taveta, na hii ni kufuatia ongezeko la idadi ya dhulma ikivunja rekodi kutoka 209 hadi 823 kati ya mwezi Januari na mwezi Juni mwaka huu. Wakizungumza katika hafla ya 16 za kupigana na dhulma za kijinsia duniani, wanaharakati kutoka kaunti ya Taita Taveta wamedai kuwa ongezeko marudufu ya majeraha na hata vifo vinavyotokana na dhulma za kijinsia. Ni taarifa ambayo imeweza kuandaliwa na Salilimo.
Shirika hili la Lobo ambapo leo tuko hapa katikati yetu najulishwa kwamba
Mwaka huu naweza sema kwamba hali ni mbaya bado. Haimalizi siku, haimalizi wiki kama hujapata kama angalau kesi tatu za dhuluma za kijinsia katika kaunti yetu hii. Sasa ukifanya wiki na wiki ni 52, inamaanisha kama ni kesi minimum ni tatu. Nikifanya tu rough estimate wiki 52 kwa mwaka mmoja, hiyo ni kama kesi 156 ambazo zinahusiana na gender based violence.
Unapata yale malezi ambayo tunalea watoto wetu. Sisi wenyewe kama watu wazima hivi, unaweza kufikiria ukiwa mdogo, wakati ulipokuwa ukilia unaambiwa wacha kulia kama mwanamke. Tunatengeneza ama tunaumba aina ya binadamu ambaye hawezi kufunguka. Na ndio unaona mpaka leo hii mwanamume atadhulumika lakini hatafunguka, hataeleza.
Yes, these 16 days of activism from the UN, it has been done for a long time. And my hope is that communities start accepting that this is happening in our communities and they sit down and reflect about some of the social norms that are leading to gender-based violence.
Wakazi wa Nairobi wametoa maoni yao kuhusu hatua ya serikali kupitia